Asante sana Bwana Spika. Kabla sijaongea, tulikuwa hapa tukaandaa maombi. Thank you. So mimi nilikuwa nasema hivi, nitaongelea mara mbili. Jana mimi kimaoni yangu sikufurahia vile kura ziliendelea, na ni kama baba aliibiwa. Kwa sababu mbona nasema baba aliibiwa? Na nilikuwa naomba ningekuwa na uwezo tungeandaa maandamano kidogo, kwa sababu wakati wa SHA round 1 baba anaongoza, round 2 baba anaongoza, ile round 3 yule jamaa akaondoka, zile kura saba zikakuja zikaenda kwa huyu, maanake huyu alikuwa 19, zikakuja zikaenda 26, so ikaenda hivyo 26, 25, 22 pale. Then nasikia ati baba alijiondoa. Baba anajiondoa vipi? Then from there nikasikia ati round 7 baba yule jamaa wa Djibouti ati ameshinda na kura 33. Kwani kura 33 mbona zingekuwa 34 ama zikuwe 35? Mbona wanasema yule jamaa alishinda na kura 33? So hiyo maneno inafaa malawyers wa baba waende waapili hiyo kesi, na sisi kama full soldiers wa baba tuko tayari, manake hiyo kura it was not fair. Wacha nikuje kwa mada ya leo. Now that baba amepoteza kule, anakuja hapa, na ningependa kusema hivi Mr. Speaker, William Samoei Ruto alijaribu his best, manake kutembea kwote kule nchi za Afrika zote, yeye alimfadhili baba. So for that one I want to give credit to William Samoei Ruto for being a statesman na kusapoti mtu wetu. So the problem only comes kwa wale wanafiki ambao walikuwa wanasema ya kwamba Raila asipate akuje hapa. Wajua hiyo ni hypocrisy of highest order. Because if somebody is going there to represent us Africans, why should a Kenyan patriotic be on the X and Facebook una campaign against Raila Amolo Odinga? So I think that one, as Kenyans, we are losing track. Now that he has lost, amekuja. Maanake jana mimi nilisikia katika media watu kutoka Mlima Kenya, especially specifically in Nyeri, wanasema huyo baba tumefurahi sana, mpaka wakachinja mang'ombe kule kusherekea kwamba baba ameshindwa akuje hapa. Sasa sisi tunataka tuone wale watu wa Mlima Kenya waliosherekea wakija hapa pia wamkaribishe baba kule kwao, akae kule, wamkampeinie akuwe rais wa hii nchi, kama ni ukweli walikuwa wanamaanisha. So that one I will not support that. Now that Baba is coming and he is coming here in Kenya, hii ndio kitu mimi nasema, na ningependa kusema hii kwa sababu hakuna rais ambaye ameenda term moja. Basi kama ni term moja atakuwa Ruto ni wa kwanza, lakini ningependa kusema hivi katika ushauri wangu, ningekuwa saa hii na Raila Amolo Odinga, ningesema ya kwamba baba, wewe ni kingmaker, wewe ni kingmaker. Patia Ruto number 1, upatie Kalonzo number 2. Kalonzo akitoka, Ruto akitoka hiyo miaka hiyo 5, Kalonzo aingie pale kama number 1. Manake Kalonzo tumetembea na yeye na tungependa Raila naye apewe nafasi yake ya prime minister. Alafu Musalia Mudavadi na yeye apewe foreign affairs, manake ametembea na tumeona anaweza hiyo nafasi. So hiyo ndio siasa mimi ningemadvise Raila Amolo Odinga kwa sasa. Lakini kwenda katika kinyang'anyiro cha kusema pia anataka, manake tumeona historia yake pia haitupatii nguvu sana. Yeye akuwe kingmaker vile alimfanya Kibaki 202, akakuja tena akaweka who else? Okay, whichever. Akafanya akaweka Kibaki number 2, akamdikampaign akiwa kwa wheelchair. Kwa hivyo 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 akuje amsupport William Ruto amalize tamu yake 2032. Sisi sasa tunamweka Kalonzo Musyoka kama rais wetu. Asante sana.
Natembea.